Mungu anatawala, historia ya dunia, sehemu ya pili. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tuongoze katika somo la leo. Tusaidie Bwana, ili pale tulipoishia jana tuweze kuendelea na kumaliza. Nisaidie mimi mzungumzaji, na wasaidie Bwana wasikilizaji wangu. Wana hamu ya kuyajua mambo haya. Naomba Bwana utende muujiza kufungua uwezo wao wa akili ili waweze kuelewa mambo haya. Baba, tunaomba hivyo na kuamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Tuliona kwamba unabii wa siku au miaka 2300 pamoja na siku au miaka 490 unaanzia wakati mmoja ule ule wa amri ya kuujenga upya mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa umevamiwa na kuharibiwa wakati wa nabii Danieli. Amri ya kuujenga huo mji ilitolewa na mfalme Artashasta wa Uajemi mwaka wa 457 kabla ya Kristo. Jana niliwasomea ule waraka kutoka kwenye kitabu cha Ezra sura ya 7. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo wa 457 tulihesabu majuma 7, yani miaka 49, miaka ambayo inakwenda mpaka mwaka wa 408 kabla ya Kristo. Mwaka wa 408 kabla ya Kristo ni tarehe ambayo mji wa Yerusalemu ulikuwa umekamilika kujengwa. Naamini ya kwamba ninapozungumza hivi unafuatilia ile karatasi yako ya jana. Kutoka mwaka wa 408 kabla ya Kristo tulihesabu au tuliongeza majuma 62 au siku au miaka 434 ambayo sasa ilitupeleka mpaka mwaka wa 27 baada ya Kristo. Mwaka wa 27 baada ya Kristo ulikuwa ni mwaka wa kubatizwa kwa Yesu Kristo. Tulisisitiza juu ya ubatizo halali wa Biblia kuwa ni ule ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji mengi, tofauti na ubatizo ambao mpinga Kristo ameleta ulimwenguni. Tukasoma Biblia kuthibitisha ya kwamba hakuna aina nyingine ya ubatizo inayokubalika katika Biblia. Tulisoma Waefeso 4 fungu la kwanza hadi la 6. Kutoka hapo mwaka wa 27 baada ya Kristo tulikuwa sasa tunabakiwa na juma moja au miaka 7 ya mwisho kwenye ule unabii wa majuma 70 au miaka 490. Miaka hii 7 ya mwisho ndiyo tunayoshughulikia leo, na kisha tutamalizia habari ile ya miaka 2300. Juma la mwisho la yale majuma 70 ni la muhimu sana katika unabii huu, maana lina matukio ambayo yanagusa kifo cha Yesu msalabani na matokeo ya kafara yake kwa ajili yetu, lakini pia matukio yanayolihusu juma hili la 70 na baada ya juma hili yanaunganika na kazi ya mpinga Kristo kwa namna ya pekee sana. Ndiyo maana inatupasa tuelewe unabii wa hili juma la 70 vizuri. Kumbuka ile karatasi yetu ya jana, bado tutahitaji leo ili kumalizia kile tulichoanza jana. Pale pembeni pale tulipokuwa tumeandika majuma na miaka, sasa utafuta yale maneno yanayosema majuma 62 au miaka 434, maana miaka ile tumeshamaliza kazi yake sasa. Sasa tumebakiwa na nini pale? Tumebakiwa na juma moja tu ambalo ni sawa na miaka 7. Kama ulinifuata, bila shaka karatasi yako imebaki na maneno yanayosema juma moja au miaka 7. Mimi sisahau tunachofanya. Haleluya! Kwa kuwa tuko upande wa miaka ya baada ya Kristo, ina maana tutakuwa tunajumlisha miaka hii tulionayo sasa. Yaani miaka inaongezeka kadri tunavyokwenda mbele. Sasa tuhesabu miaka 7, yaani juma moja, miaka 7 kutoka mwaka 27 baada ya Kristo. Tunafika mwaka gani? Ni rahisi.
Jumlisha 27 jumlisha na 7 na utapata 34. Kwa hiyo majuma yetu 70 yanaishia mwaka wa 34, mwaka 34 baada ya Kristo. Sasa tunaona kwamba majuma yale 70 ambayo yaligawanywa kwa mtindo wa majuma 7, halafu majuma 62, halafu juma moja, sasa yameishia mwaka wa 34 baada ya Kristo. Kuna matukio muhimu sana yaliyotokea katika mwaka wa 34 baada ya Kristo. Mwaka wa 34 ndiyo mwaka rasmi wa Injili kuanza kupelekwa kwa mataifa yasiyo ya Kiyahudi. Mwaka huo wa 34 pia ndiyo mwaka ambao Stefano mtumishi wa Mungu aliuawa na Wayahudi wenye hasira kali ya kumkataa Yesu. Walimuua chini ya usimamizi wa Sauli ambaye baadaye alikuja kubadilika na kuwa Paulo mtume wa Injili kwa mataifa yasiyo ya Kiyahudi. Mtume Paulo anasimulia ushuhuda wake mwenyewe matukio yalivyokuwa katika mwaka ule katika Matendo ya Mitume sura 22 fungu la 20. Matendo ya Mitume 20:22. Matendo 22, Matendo 22 fungu la 20, nitasoma hadi la 21 pale. Na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, mimi nami, yani mimi Paulo wakati ule nikiwa Sauli, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu nikikubali na kuzitunza nguo zao waliomuua. Naye akaniambia, enenda zako, kwa kuwa mimi, yani Yesu, nitakutuma uende mbali kwa watu wa mataifa. Tunamuona hapa Paulo akishuhudia kwamba katika mwaka ule damu ya Stefano shahidi ilimwagwa na kwamba Paulo alichaguliwa na Mungu kwenda kupeleka ujumbe kwa mataifa. Kwa hiyo kwenye karatasi yako pale mwisho wa majuma 70 andika mwaka 34 baada ya Kristo, pale mwisho kabisa wa ule mstari wako ule mstari wako ule wa pili, ule ambao una miaka 490. Mwisho pale andika mwaka 34 baada ya Kristo. Kisha weka tu pale maneno machache, Injili kwa mataifa na kuuawa kwa Stefano. Injili kwa mataifa na kuuawa kwa Stefano. Ndiyo, Injili kwa mataifa na kuuawa kwa Stefano. Umekwisha kuandika tayari. Je, Daniel anasema nini? Turudi kwenye Daniel. Daniel anasema nini kuhusu wakati na baada ya juma hili la mwisho, yaani miaka hii 7 kati ya mwaka 27 na mwaka 34 baada ya Kristo? Twende kwenye Daniel 9:26 hadi 27. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Masihi yani Yesu atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye Masihi naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, juma moja lile ambalo tumekwisha kuona, yani mwaka 27 hadi 34. Na kwa nusu, yani katikati, kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Malaika Gabriel anasema baada ya majuma 62 au miaka 434 ambayo tumeona iliishia mwaka wa 27. Kwa lugha nyingine anasema baada ya ubatizo wa Yesu mwaka 27 kutakuwa na matukio haya yafuatayo. Moja, Masihi atakatiliwa mbali. Mbili, Masihi atanyang'anywa alivyo navyo na atakuwa hana kitu. Tatu, watu fulani watakuja na kuangamiza mji na patakatifu au hekalu. Namba 4, baadaye kutakuwa na vita. Tano, Masihi atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, ambalo sisi tumeshaona ni miaka 7 inayoanzia mwaka 27 mpaka 34 baada ya Kristo. Namba 6, Tena kwamba kwenye nusu ya juma hilo, au kwa lugha nyepesi, katikati ya mwaka 27 na 34, Yesu Masihi ataikomesha sadaka na dhabihu. Baadaye, namba 7, mahali pa Masihi litakuja kusimama chukizo la uharibifu, na kwamba hilo chukizo la uharibifu litaendelea kuwepo mpaka mwisho litakapomwagiwa ghadhabu ya Mungu. Rafiki zangu, huu ni unabii wa pekee unaoonyesha matukio ambayo yangetokea baada ya kubatizwa kwa Yesu mpaka mwisho wa ulimwengu. Baina ya mwaka 27 na 34, Yesu alikuwa akifanya kazi ya kufanya agano la wokovu na Wayahudi wengi kupitia kwa kafara yake msalabani na pia kupitia kwa kazi ya wanafunzi wake ambao mwanzo alikuwa amewaagiza wapeleke Injili kuanzia kwa Wayahudi, ndipo baadaye Injili ienee kwenda kwa mataifa mengine. Na hilo lilitimia hasa kupitia huduma ya Mtume Paulo aliyeteuliwa maalum na Yesu Kristo kama mtume kwa mataifa. Matendo ya Mitume 1 fungu la 8. Matendo ya Mitume 1 fungu la 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, halafu ndio Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwenye Danieli sura ya 9 ule mstari wa 27 kuna maelezo kwamba kwenye nusu ya juma la mwisho Masihi atakomesha sadaka na dhabihu. Nusu ya miaka 7, yani katikati ya mwaka wa 27 na 34, katikati ya mwaka wa 27 na 34 ni mwaka 31, mwaka 31 baada ya Kristo. Tazama pale kwenye karatasi yetu kwenye mstari ule wa pili wenye miaka 490, pale katikati ya mwaka 27 na 34. Sasa pale katikati kata pale, alafu uandike 31 baada ya Kristo. Katikati pale ya 27 na 34 tengeneza kieneo pale, alafu andika pale mwaka 31. Katika mwaka huu wa 31 baada ya Kristo ndipo Yesu alipoikomesha sadaka na dhabihu ambayo Waisraeli walikuwa wakitoa hekaluni. Yesu alikomeshaje sadaka na dhabihu za Kiyahudi? Jibu ni kwamba alizikomesha kwa njia ya kifo chake msalabani. Kwa hiyo kwenye huo mwaka wa 31 baada ya Kristo, andika tukio kuwa ni kusulubiwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu msalabani, kusulubiwa kwa Yesu. Ndiyo, andika kusulubiwa kwa Yesu. Katika mwaka huo wa 31 yeye Yesu alikufa msalabani, na kwa kuwa kwa njia ya kifo chake akawa sadaka na dhabihu halisi kwa wanadamu wote, badala ya wanyama waliokuwa wakichinjwa katika hekalu la Kiyahudi. Kitabu cha Mathayo 27, Mathayo 27:50 na 51. Mathayo 27:50 na 51. Biblia inashuhudia kitendo kilichotendeka siku ile Yesu alipokufa pale msalabani. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, na tazama nini? Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Rafiki zangu, kupasuka kwa pazia la hekalu kuliashiria mwisho wa huduma za hekalu la Wayahudi. Sasa wokovu haukuwa kwa kuchinja wanyama tena hekaluni, bali wokovu sasa ulikuwa ni katika Yesu Kristo peke yake. Masihi Yesu alikatiliwa mbali, akauawa kwa kejeli nyingi na wenye dhambi. Baadaye unabii wa kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu na hekalu la Yerusalemu ulitimizwa na majeshi ya Warumi mwaka wa 70 baada ya Kristo. Lakini kwenye maangamizi ya mji wa Yerusalemu hakuna Mkristo aliyeuawa, maana Yesu alikwisha kuwaonya Wakristo mapema. Akizungumzia unabii huo, Yesu alisema kwenye Luka 21, Luka 21 fungu la 20 hadi 21. Luka 21 fungu la 20 hadi 21. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Habari inaendelea kusema baadaye, maelezo pale kwenye Daniel inaendelea kusema ya kwamba baadaye kuja kwa mpinga Kristo ambaye anaitwa chukizo la uharibifu kungekuja kutokea. Huko mbele tutakuwa na somo linalojitegemea juu ya dhana hii ya chukizo la uharibifu, lakini hapa leo kwa kifupi tumeelezwa kwamba chukizo la uharibifu litasimama mahali pa Yesu Masihi. Hii inamaanisha kwamba kazi ya Yesu ya kusamehe wenye dhambi itakuja kunyakuliwa, kupokonywa na chukizo la uharibifu likijifanya lenyewe kuwa lina uwezo wa kufanya kazi ya Yesu ya kusamehe dhambi. Kristo aliyetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu angekuja kunyang'anywa hadhi yake na kubaki bila kitu kwa sababu ya mpinga Kristo. Chukizo la uharibifu ni mpinga Kristo anayemchukiza Mungu na kuleta uharibifu mkubwa kwa mambo ya Mungu. Lakini habari njema ni kwamba mwisho wa yote Yesu atalishinda chukizo la uharibifu na atalimwagia ghadhabu. Rafiki yangu, leo tumeona kuwa Mungu anatawala historia. Mungu alitabiri kiunabii historia ya Israel toka mwaka wa 457 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 34 baada ya Kristo, akionyesha matukio muhimu ya historia ya Waisraeli kama taifa teule. Mungu akaonyesha historia ya kuja kwa Yesu kama Mwokozi, na tukaona ya kwamba pia baadaye atakuja adui ambaye angevuruga kazi ya Yesu. Chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu. Katika semina hizi tunaendelea kumchunguza zaidi huyu mpinga Kristo, chukizo la uharibifu, na kujua matendo yake kwa njia ya ushuhuda wa neno la Mungu. Lakini kila wakati tunatiwa moyo na neno la Mungu kwamba Yesu Kristo hatamwacha huyu mpinga Kristo kuendelea milele. Haleluya! Mungu anatawala historia. Yesu atakuja hivi karibuni kumwangamiza mpinga Kristo na mfumo wake wa udanganyifu. Lakini Yesu atakapokuja kumwaga ghadhabu juu ya mpinga Kristo, wewe msikilizaji wangu utakuwa wapi? Je, utakuwa upande wa Yesu Kristo au utakuwa upande wa mpinga Kristo? Semina hii ni kwa ajili ya kukusaidia umchague Yesu upate kuokolewa. Mchague Yesu leo naye atakupokea. Kwa hiyo tutaishia hapo kwa leo, halafu tutaendelea kumalizia kwa hiyo miaka 2300. Haleluya! Naamini ya kwamba tutakuwa wote. Sasa tuombe kufikia hapa tulipofika. Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kugundua mambo ya ajabu katika neno lako. Tusamehe na kutuokoa leo. Baba, watu wako wanahitaji kuokolewa, wengine wanahitaji kuokolewa kimwili, wanaumwa, wasaidie Baba. Wengine wanaumwa kiroho, Mungu jifunue kwao leo. Jifunue kwao leo na kuwathibitisha ukweli wa neno lako. Endelea kutuongoza na kutupa nafasi ya kusikiliza semina hii mpaka mwisho. Tunaomba kwa jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Ni salama tukimfuata Mungu anapotuongoza. Na ikiwa pengine mafundisho ya Biblia yaliyo wazi si sawa na desturi ama imani ya wengi, usiogope kulitii neno lile lililosimama imara tangu zamani za kale, ukikumbuka ya kwamba tutatoa hesabu kwake Kristo mwenyewe kulingana na matendo yetu, wala si kwa wanadamu Wanaokosa tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu ambacho kwacho hatutaweza kuomba rufani. Ili mwenye kusikiliza semina hii apate baraka na kuona hakika moyoni kama walivyopata waandaaji wa semina hii ya Mpinga Kristo Amekuja. Hili ndilo tumaini lao la kweli. Fikiri na chukua hatua.